Dede,
Nasema ngoja niishie hapa.
unasemaje?
Nasema mimi ngoja niishie hapa, uende wewe pale gengeni.
Oh, nimekusikia.
Eh.
Ulikuwa umeniambiaje?
Mimi naona niishie hapa ila wewe nenda genge lile pale. Shika hiyo.
Ah, hii hela ya nini?
Kachukue ndizi 5 na tikiti maji moja.
Nimekuelewa.
Eh.
Nikumbushe, nimesahau kidogo. Umesemaje?
Nasema hivi mke wangu, baby, kachukue ndizi 5 na tikiti maji moja.
Nimekusikia afu sipendi wewe unanifokea. Kwa nini unaniambia kwa wewe watu wananiangalia unaniambia kwa vitendo? Baba, sijauliza bei, nimekusalimia.
Poa, vipi?
Baba, watu na wanapenda hela.
Safi.
Najua ndio kama ndizi shilingi 200.
Karibu.
Huyu dadi yako.
Huyu ndio mume wangu.
Mteja amekuja kununua nini?
Wewe umesikia? Kama umekuja na chuma urete hapa imekwama, imegonga mwamba.
Nimekuelewa. Umesema we unachukua matunda kwenda kutengeneza juisi. Kwani umesemaje?
Fuata kilichokuleta. Huyu mimi ni mke wangu na nimemtolea mahari.
Ah, basi wewe mwenyewe umehangaika kumtafutia wanaume ila umekosa.
Hai! Mimi namtafutia mke wangu wanaume. Hai bamurabito baba mwana baba. Ah! Sangu teme nyama biwe uwe. He nyama biwe.
Basi leo Zalila Benta kapata. Sikiliza, unamuona yule kule amekuelewa, ametokea kukupenda. Mi yule mme wangu, ila nataka tusaidiane.
Usitake kutufanya sisi wajinga. Na hii usitake kuniziaki, umesikia? Mimi ni mwanaume. Sio pumbavu, umesikia? Huyu hapa mimi ni mke wangu, usitake kunichafua. Utanichafua sasa hivi.
Kwani umeniambiaje? Nimekusikia ndio, soka basi sijakusikia. Nimekusikia sana. Ila tu nimesahau kidogo. Achana na bibi. Kwa hiyo sasa inakuwaje mke mweza?
Dada, kuwa mstaarabu. Huyu ni mume wangu.
Sawa sawa.
Hapa tunauza matunda, sio pa kukwadiana.
Hapa sio sehemu ya kuja kuchagua wanawake kwamba umpelekee mme wako. Hii ni sehemu ya genge, heshimu kazi za watu. Mwenda wazimu wewe. Tazama jinsi alivyo.
Unazungumza kuhusu hela, yule PDG ana hela. Kwanza tukitoka hapa tunaweza kwenda hata tunamchuda, unaweza kujichekesha ili tulewe.
Na kupiga na matikiti ya mshenzi mkubwa wa mbwa wewe.
Utakuwa umefanya jambo bora. Kwani umesemaje?
Hivi wewe umetumwa?
Unasema wewe tu unatongoza mwanaume kama yeye
Umetumwa?
Ah, hapa hapa.
bila kupeleka wapi?
Samahani.
Mimi nakupeleka wapi mshenzi mkubwa
Ah,
Mwanaume kama yeye bila kupeleka wapi?
wewe? Kwani nani hasa?
Mweusi hivyo ulivyo.
subiri kwanza,
Ona mshenzi mkubwa, ona mbwa hii.
Mimi siwezi nikaa na mwanaume kama wewe.
nisikize basi kaka.
Nini? Usitake kuniletea sura mbovu kama mashuka ya guest.
Hapo hapo koma.
Umemtuma mke wako aje mtongoze mke wangu. Ina maana gani mshenzi mkubwa wewe?
Sawa, koma hapa hapo. Sawa, simama hapa hapo.
Nini kwani uone?
Usinipandishe masokwe. Mimi sio kama shuka za guest.
Wewe unataka nini kwani?
Wewe sio kuniambia mimi hivyo.
Wewe unanijua mimi?
Mimi sikujui na wewe unijui, niache.
Unanijua mimi?
Sawa, niache, hatujuani.
Mimi ndio msomi pekee.
Mimi sivyo kama unavyonifikiria wewe. Nimemwagiza ndizi 5 na tikiti maji moja. Sasa nashangaa unaweza kumpandikia mke wangu kwa kufanya nini?
Wewe ndio umemtuma mke wako aje anitongoze.
Mimi nikutake wewe? Eh? Una hata muonekano kuwa na mimi nikutake wewe wa nini? Na wewe nimekuagiza nini?
Unasema
Nimekuagiza nini na umekuja kuongea nini hapa?
ameshaanza kuelewa.
Kwanza kuelewa nini?
Ana akili utafikiri kaogeshwa bia we.
Nisikilize.
Eh?
Sasa katika siku zote na kuacha, leo mimi nakubomoa kichwa chako hichi.
Bado mbona unataka kunionea mimi kweli? Ametongoza ila sijamkubali. Kaka, nimekukubalia.
Na baba, Chineke tata mwe. Ah, God forbid. Mimi nikutake wewe? Kwa kipi ulicho nacho? Mwanamke ambaye hata hujatolewa mahari nikutake wewe? Naomba hicho kisu. Nachokisema sasa hivi umesikia? Sitaki kuwaona hapa tena, umesikia? Nitawanyoa vipara sasa hivi. Toka hapa.
Wewe kama unataka kunipasua nipasue, lakini sio kwa mke wangu. Chezea kwingine, sio mke wangu.
Ndio, waambie kwamba mimi sijakupenda, nipo tu kwa ajili ya kukuchuda.
Sasa